Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY. Kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la saba na tutaendelea na ile mada ambayo inaitwa uwiano. Katika video hii tutaangalia maswali yanayohusiana na uwiano. Swali la kwanza inasema kwamba taja njia tatu za kuandika uwiano baina ya vitu viwili. Taja njia tatu za kuandika uwiano baina ya vitu viwili. Njia tatu ambazo zinaweza zikatumika kuandika uwiano baina ya vitu viwili. Njia ya kwanza inaitwa kwa maneno, nyingine ni kwa kutumia nukta pacha, na njia nyingine ni kwa sehemu. Sasa tuangalie kwa maneno. Mfano, ng'ombe wawili kwa mbuzi tatu. Neno kwa linawakilisha uwiano kati ya ng'ombe na mbuzi. Njia nyingine ambayo ilikuwa ni kwa kutumia nukta pacha. Mfano, ng'ombe wawili kwa mbuzi watatu. Ukitumia nukta pacha utaandika hivi mbili nukta pacha tatu. Aka ka alama aka ka nukta pacha aka kanawakilisha neno kwa. Kwa sehemu. Kwa sehemu. Mfano hapo juu tuliandika mbili kwa tatu. Mbili kwa tatu, uwiano kati ya ng'ombe na mbuzi, kwamba ukiandika kwa kutumia nukta pacha ni mbili nukta pacha tatu. Sasa ukiandika katika mfumo wa sehemu, hii nukta pacha tuitumii, badala yake tunasema kwamba ni mbili juu ya tatu. Kwa hiyo aliandika hivi mbili nukta pacha tatu ni sawasawa na aliandika mbili juu ya tatu. Kwa hiyo hapo tunakuwa tumeandika uwiano kwa sehemu. Swali jingine linasema kwamba kitongoji cha Katale kilizalisha magunia 360 ya mpunga na kitongoji cha Mabale kilizalisha magunia 480 ya mpunga. Andika uwiano kati ya magunia ya mpunga yaliyozalishwa katika kitongoji Katale na kitongoji Mabale. B inasema kwamba tafuta uwiano kati ya magunia yaliyozalishwa katika kitongoji Mabale na jumla ya magunia yaliyozalishwa katika vitongoji vyote viwili. Sasa tuanze na swali la kwanza hili la A ambayo inasema kwamba andika uwiano kati ya magunia ya mpunga yaliyozalishwa katika kitongoji Katale na kitongoji Mabale. Kwa hiyo katika hili swali tunaandika hivi, tunaangalia ni ipi ameitaja ikiwa ya kwanza. Alichotaja kikiwa cha kwanza ndicho tutakachokiandika kikiwa cha kwanza, na cha pili ndicho tutakachokiandika kikiwa cha pili. Kwa hiyo hapa ametuambia tuandike uwiano kati ya magunia ya mpunga yaliyozalishwa katika kitongoji Katale. Maana yake kitongoji Katale, magunia yaliyozalishwa katika kitongoji Katale ndiyo tutakayo yaandika yakiwa ya kwanza. Tutafuatia na kitongoji Mabale. Kwa hiyo magunia ya mpunga yaliyozalishwa katika kitongoji Katale yalikuwa ni 360. Kwa hiyo hapa ni 360. Tunaweka nukta pacha. Yaliyozalishwa katika kitongoji Mabale ni mangapi? Ni 480. Kwa hiyo ni 480 hapa. Kwa hiyo hapa unaweza ukarahisisha. Ili kuweza kurahisisha unafanya namna hii. Unatafuta KKS ya hii na hii. Ukishapata KKS yake unachukua hiyo KKS unaigawanya kwa hii na kwa hii pia. Kwa hiyo tutafute KKS, tutafute kigawe kikubwa cha shirika. Tukitafuta KKS hapa itakuwa hivi. Unapiga tu mstari hivi, alafu unachukua kwamba 360 ugawanye kwa mbili Gawanya kwa mbili hapa itakuwa ngapi? Kwa mbili hapa itakuwa ni 180, kwa mbili hapa itakuwa 240. Kwa mbili hapa itakuwa ni 90, kwa mbili hapa itakuwa ni 120, kwa mbili itakuwa ngapi? Itakuwa ni 45, kwa mbili itakuwa ni 60. Kwa mbili hapo ukichukua 45 ukigawanya kwa mbili haiwezekani, ila kwa 60 ukigawanya kwa mbili inakuwa ngapi? Inakuwa 30. Kwa mbili hapa 45 haiwezekani, tunateremsha jinsi ilivyo. Hii 30 kwa mbili itakuwa 15. Hii 45 kwa tatu, kwa mbili zimeisha. Kwa hiyo tunakuja kwa tatu. 45 gawanya kwa tatu itakuwa ngapi? Itakuwa 15. Kwa tatu itakuwa ngapi? Itakuwa ni 5. 15 gawanya kwa tatu ni ngapi? Ni 5. 5 gawanya kwa tatu unateremsha jinsi ilivyo. Haiwezi kugawanya kwa tatu. Kwa hiyo kwa tano hapa itakuwa ni moja na hapa kwa tano itakuwa ni moja. Kwa hiyo ukimaliza hapo unatiki zile ambazo unatiki, unaweka tiki ambapo zote zimeweza kugawia. Kwa mfano hapa hizi zote zimeweza kugawanywa mbili, kwa tunapiga tiki. Hapa zote zimeweza kugawanywa mbili, tunapiga tiki. Hapa zote zimeweza kugawanywa mbili, tunapiga tiki. Hapa zote hazikuweza, hii 60 imeweza, hii haikuweza, kwa hiyo hatupigi tiki. Hii 45 haikuweza, hii imeweza, hatupigi tiki, zote hazikuweza maana yake. Tunakuja hapa zote zimeweza kugawia tatu, tunapiga tiki. Tukija hapa hizi sio zote zilizoweza, hii tano, 15 imeweza, ila tano haikuweza, kwa hiyo hatupigi. Hapa zote zimeweza, kwa hiyo tunapiga tiki hapo. Kwa hiyo itakuwa hivi ni mbili mara mbili mara mbili mara tatu mara tano. Ukichukua ukazidisha hapo utapata 120. Kwa hiyo KKS kati ya 360 na 480 KKS yake ni 120. Kwa hiyo ukichukua 360 ukagawanya kwa 120 unapata ngapi? Unapata tatu. Ukichukua 480 ukagawanya kwa 120 unapata nne. Kwa hiyo uwiano kati ya magunia yaliyozalishwa katika kitongoji, kati ya magunia ya mpunga yaliyozalishwa katika kitongoji cha Katale na kitongoji cha Mabare ni 3 kwa 4. Jingine nasema kwamba tafuta uwiano kati ya magunia yaliyozalishwa katika kitongoji Mabare na jumla ya magunia yaliyozalishwa katika vitongoji vyote viwili. Hapa tunaangalia magunia yaliyozalishwa katika kitongoji alichokitaja cha kwanza ni kipi? Hapa ametaja kitongoji Mabare, kwa hiyo ni 480 kwa na jumla ya magunia yaliyozalishwa katika vitongoji vyote viwili. Kwa hiyo utachukua jumla ya vitongoji vyote viwili ni ngapi? Maana yake ni 360 ambayo ni kitongoji cha Katale tujumlishe 480 ambayo ni Mabare. Kwa hiyo ni 480 kwa 360 kujumlisha 480. Kwa hiyo hii tukijumlisha hapa tutakuja tupate 840. Kwa hiyo itakuwa ni 480 kwa 840. Sasa hapa inatakiwa tutafute KKS kati ya hii na hii. Tukishapata KKS maana yake tutakuja tuigawanye kote. Tutachukua tugawanye kwa hapa na hapa tuigawe. Kwa hiyo tutafute KKS. Hapo ukitafuta KKS itakuwa hivi. Itakuwa kwa ukichukua 480 gawanya kwa mbili itakuwa ngapi? Itakuwa 240. 840 gawanya kwa mbili itakuwa 420. Tukigawanya hapa kwa mbili itakuwa ni 120. Kwa mbili hapa itakuwa ni 210. Kwa mbili hapa itakuwa ni 60. Kwa mbili hapa itakuwa ni 105. Kwa mbili hapa itakuwa ni 30. Kwa mbili hapa haiwezi kugawia, kwa hiyo tunateremsha jinsi ilivyo. Kwa mbili hapa itakuwa ni 15. Kwa mbili hapa itakuwa ni, tunateremsha jinsi ilivyo, haiwezi kugawia mbili. Itakuwa ni 105. Kwa tatu hapa itakuwa ni ngapi? Kwa tatu hapa itakuwa ni 5. Kwa tatu hapa itakuwa ni 35.
Tunakuja kwa tatu zimeisha, tunakuja kwa tano. Kwa tano itakuwa ni moja, kwa tano itakuwa ni saba, kwa saba itakuwa ni moja, unateremsha jinsi ilivyo, itakuja moja hapa. Kwa hiyo ambapo zimeweza kugawia zote ni hapa, hii imeweza kugawia mbili na hii imeweza. Kwa hiyo tunapiga tiki hapa, hii imeweza na hii imeweza, tunapiga tiki. Hii hapa, hii imeweza kugawia na hii imeweza kugawia, tunapiga tiki. Hii imeweza lakini hii haikuweza kugawia mbili, hatupigi tiki. Hii imeweza, hii haikuweza, hatupigi tiki. Hii zote zimeweza, 15 imeweza na hii imeweza kugawia tatu, tunapiga tiki. Hii imeweza kugawia tano na hii imeweza kugawia tano, tunapiga tiki. Kwa hiyo hapa itakuwa ni mbili mara mbili mara mbili mara tatu mara tano. Kwa hiyo keki hapa ukizidisha utakuja upate 120. Kwa hiyo KKS hapa ni 120. Kwa hiyo tutachukua hiyo KKS tunaenda tunaigawia kwa hii hapa na hii. Kwa hiyo ukichukua 480 ukigawanya kwa 120 utapata 4, na ukichukua 840 ukigawanya kwa 120 unapata 7. Kwa hiyo uwiano kati ya kitongoji Mabare na jumla ya magunia yaliyozalishwa katika vitongoji vyote viwili ni 4 kwa 7. Ni 4 kwa 7. Sasa tuone swali jingine ambalo linasema kwamba familia moja ina wanawake watatu na wanaume 8. Andika uwiano kati ya wanaume na wanawake. Andika uwiano kati ya wanaume na wanawake. Hapa tumepewa hivi na tunaambiwa tuandike uwiano kati ya wanaume na wanawake. Tunaangalia alichokitaja cha kwanza, ametaja wanaume. Wanaume ni wangapi hapa? Wanaume ni 8. Kwa hiyo ni 8. Na wanawake amewataja wakiwa wa pili. Kwa hiyo wanawake ni wangapi? Ni watatu. Kwa hiyo ni 8 kwa 3. Kwa hiyo uwiano kati ya wanaume na wanawake ni 8 kwa 3. Lakini vile vile amesema kwamba tafuta uwiano kati ya wanawake na jumla ya wanafamilia wote. Tafuta uwiano kati ya wanawake na jumla ya wanafamilia wote. Tafuta uwiano kati ya wanawake. Wanawake ni wangapi? Wanawake ni 3. Ili tutafute jumla ya wanafamilia wote hapa, maana yake tutachukua wanawake ambao ni 3 tujumlishe na wanaume 8, ambapo hapa 3 kujumlisha 8 inakuja 11. Kwa ni 3 kwa 11. Kumbuka hapa haturahisishi, sio kwa sababu imesha rahisishwa. Ingekuwa inarahisishwa tungerahisisha. Ila kwa kuwa tayari imesharahisishwa haturahisishi. Hapa huwezi kurahisisha. Na vile vile na hii ya kwanza hii hatukuweza kurahisisha kwa sababu tayari iko katika mfumo wa sehemu rahisi, imesharahisishwa. Kwa hiyo kama hajarahisisha inatakiwa urahisishe. Kwa hiyo uwiano kati ya wanawake na jumla ya wanafamilia wote ni 3 kwa 11. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, ninakuomba ufanye maswali yafuatayo. Ukimaliza kuyafanya, naomba usahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.